Kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 12. Inasema huyu mtumishi wa Mungu anasema kwamba mzee wa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Haleluya! Kwa hivyo ni kushuhudia, na kama uendi katika kweli, pia itashuhudiwa ya kwamba uendi katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Haleluya! Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao. Haleluya! Walioshuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa anashuhudia kuhusu huyu ndugu, alikuwa akaribisha nini? Wageni. Haleluya. Na wageni aliokuwa anakaribisha walikuwa ni Wakristo, na alikuwa anawatuma na nini? Na baraka. Bwana asifiwe. Kwa yale mema aliyokuwa anatenda, unaona kwamba anasema anashuhudia mbele ya kanisa. Wewe na mimi leo hii ushuhuda hautakuwa mzuri. Haleluya. Maana ushuhuda umekuwa ya kwamba rekebisha, rekebisha. Bwana asifiwe. Njia zetu, ushuhuda wetu umekuwa leo ni mbaya. Haleluya. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu maana tumekemewa mbele ya kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana anasema kwamba huyu hakuwatuma kwa watu wa mataifa, yaani hakuwatuma kwa waganga, hakuwatuma kwa wasioamini. Bwana asifiwe. Maana alitenda wema kati ya ndugu kwa ndugu kwa ndugu. Bwana asifiwe. Na ndiposa habari hii ilipomfikia mtumishi wa Mungu pale alikuwa katika kifungo, akafurahishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini leo hii ripoti ambayo imefika mbele ya Mwenyezi Mungu kutuhusu imekuwa ni ripoti mbaya na haijafurahisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaona ya kwamba Roho wa Bwana analia. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Haleluya. Na niliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Bwana asifiwe. Yaani huyo ni mtu ambaye alikuwa anasimama kama kikwazo, kama pingamizi. Bwana asifiwe. Kati yao hatukubali. Haleluya. Ya kwamba hatukubali. Haleluya. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Haleluya. Anatoa nini? Upuzi. Kwa hivyo hiyo ni roho ilikuwa kwa kanisa. Haleluya. Na ndio hiyo hiyo roho mnaona ya kwamba ni roho ya upuzi, roho ya maovu imekemewa. Haleluya. Kwa hivyo kwa wewe na mimi ambayo tumekuwa na maswali ya kwamba wanahubiri watu. Haleluya. Sasa tunarudi kwa maandiko kujibu yale maswali yako, ndio uone ya kwamba si mtu, ni roho wa Mungu, si Collins, si mchungaji. Haleluya. Si mimi, bali ni roho wa Mungu. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoayo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa.
Haleluya. Anasema ya kwamba inafanya nini? Inazuia. Inazuia kwa kuongea maovu. Inafanya nini? Inawatoa watu kwa kanisa. Mpenzi, usiige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio imejijibu ya kwamba simeshuhudiwa na wengi, basi na Roho mwenyewe ameshuhudia na maandiko imeshuhudia na isima na hiyo hivyo. Bwana awabariki. Haleluya. Hiyo ilinikujia wakati ndugu Collins alikuwa anahubiri. Bwana asifiwe. Na Mungu akubariki na uzidi kujitoa kwa Roho wa Bwana kwa ajili ya msaada. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana ukweli utabaki kuwa ukweli, na watu wengi wanapenda kupakwa mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru ya kwamba mnaweza kuwa na watumishi kama hawa wenye si wa kuvaa glovu. Hapana, ni mkono kwa mkono. Kwa hiyo ikikuangukia lazima kizuku ivimbe. Bwana asifiwe. Ionekane ya kwamba kwa hakika umelimwa. Eh? Na wewe ukubali ya kwamba nimelimwa. Bwana asifiwe. Lakini wakati unakubali umelimwa, usione wewe, ona hiyo roho, ona shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa kwa vile uko katika ring, mpiganaji kamili hatoki katika ring. Bwana asifiwe. Anaenda kwa kona yake, anauliza nani? Anauliza mkufunzi wake, kochi wake, anapata mashauri ya kochi, ni wapi nimekosea mpaka nikalima visuku zimefura namna hii, lakini sija give in, sijachoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ya kwamba si wakati wa kutupa taweli ndani. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kusimama. Wa kusimama. Haleluya. Kwa hivyo usitupe taweli ndani kwa sababu ati umelimwa. Wewe sema ya kwamba nitazidi kupigana vita vizuri, vita za imani. Bwana asifiwe. Hadi nitimize lengo lake Mwenyezi Mungu alilolikusudia kabla ya misingi ya dunia kukuja hapa duniani. Na Bwana afanye nini? Awabariki na abariki neno lake. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru wale wote ambao wametangulia. Hakika wamenena mambo mengi, mambo makubwa, mambo ya msaada. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukitilia maanani itakuwa ya msaada. Na hili kanisa litakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Na sio tu kanisa peke yake. Haleluya. Maana hili ni jengo, bali wewe mwenyewe ndio mwenye, wewe ndio kanisa na wewe ndio utakuwa na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba kesho Holy Seed kama haitakuwa hapa penye utakuwa na nini? Na Holy Seed ndani yako, yaani hiyo mbegu takatifu ambayo ni Kristo Yesu. Haleluya. Utaendeleza kule ambapo utaenda. Bwana asifiwe. Basi kama ni makanisa yanapita. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa watu wengi hawapendi ukweli. Bwana asifiwe. Wanapenda kujitambua na haya majengo, wanapenda kujitambua na makanisa, lakini hawaoni ya kwamba kipimo ni neno. Bwana asifiwe. Mungu hata kuhukumu mimi na wewe kwa sababu ya dini. Mungu atuhukumu mimi na wewe kwa sababu ya neno lake, ya kwamba tulichukuliaje neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe na mimi ambapo tunapenda kujilinganisha na kulinganisha watu na madini. Dini yetu ni mzuri, kanisa yetu ni mzuri, hii ni mzuri, mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Haitatupeleka mahali. Maana kipimo ni neno linasema nini? Bwana asifiwe. Na ndiposa Paulo akasema ya kwamba nifuateni vile ambavyo ninamfuata nani? Kristo. Bwana asifiwe. Basi kama Paulo anamfuata Kristo na wewe ukifuata Paulo yenye alisema katika haya maneno, wewe na mimi tukidumisha tutamfuata Kristo na tutamuona Kristo. Hatutaona dini. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaona ya kwamba maandiko yanasema kwa roho moja tunabatizwa katika huo mwili. Mwili wa nani? Wa Kristo Yesu. Haleluya. Sio dini.
Zinapita. Na Mungu awabariki. Nawarudishia shukurani, asanteni sana kwa kuvumilia na kuja kwenu, maana bila nyinyi hatuwezi kuwa na nini na kanisa. Bwana asifiwe. Tutahubiria mabenchi, ndio pengine itakuwa kanisa, lakini tunawashukuru kwa hizo juhudi zenu. Tunawashukuru pia watoto wa Sunday School, wazidi kushikilia pale, na wazazi tunasema ni asante. Bwana asifiwe. Pia viongozi walio hapa mbele nawashukuru kwa ajili ya kusimama na kujitoa na kujimwaga mbele ya Mwenyezi Mungu ili ya kwamba tukapate kuwa na baraka. Bwana asifiwe. Na injili ikazidi kufanya nini? Kusonga mbele. Haleluya. Ndiposa sasa tunapokuja kwa pamoja, tunapozidi kujimwaga mbele ya Mwenyezi Mungu na kuweka mabega yetu kwa pamoja, tutaona Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya yote tunasema ya kwamba Mungu akazidi kubariki Apostle pamoja na mkewe. Tunasema kwamba ni watu wa ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana kwa unyenyekevu wao na upole wao tunaweza kosa kuona. Bwana asifiwe. Lakini iko wakati na iko masaa. Bwana asifiwe. Wanasema ya kwamba badilisha maua wakati mtu bado ako hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kama kuna jambo jema lenye unaweza ona kwangu uliongea, ongea wakati niko hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Usingoje wakati nimekufa ndio uanze kusema ya kwamba sasa unataka kunivalisha maua. Hiyo ni unafiki. Hiyo ni unafiki mkubwa. Bwana asifiwe. Ndiposa tunarudisha maua mahali penye inastahili, tukisema ya kwamba Mungu akubariki Apostle, akubariki jamii yako na mkeo, licha ya kwamba tunajua kuna changamoto za vita ambazo unapitia, lakini kwa kusimama kwako naamini ya kwamba utakuwa na ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kama sio hapa, kuna kwingine. Bwana asifiwe. Maana amesema hapa mara kwa mara ya kwamba zaidi ya miaka 22 akihubiri Injili. Bwana asifiwe. Na bado amesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni gani yenye hajaona? Bwana asifiwe. Na ndiposa akauliza katika neno lake, ni nini itanitenga na upendo wake Yesu Kristo? Ni pesa, ni wanawake, ni ulimwengu. Haleluya. Ni makao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza ona ya kwamba ni kumbukumbu ya kujaribiwa ambayo tumewekewa mbele yetu, na tutakosa kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtume wa Mungu, Mungu akubariki kwa kutupa hiyo fursa ya kwamba tunaweza himizana na kuona kusimama kwenu, kwa hakika injili inazidi kusonga mbele, na ninaamini ya kwamba mmebarikiwa na mtazidi kumwombea ili ya kwamba Mungu akapate kufanya nini? Akapate kuzidi kusimama na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, mengi imesemwa. Ningependa tuende katika kitabu cha Yohana mstari fungu la 9 mstari wa kwanza hadi 12. Nataka nijaribu sana niwe mfupi. Kwa hivyo wewe mwenye unataka kulala utashtukia kimetoka. Bwana asifiwe. Kama utashtukia unaambiwa fire na fire inakupata. Bwana asifiwe. Katika Yohana 9 tutasoma mstari wa kwanza hadi 12. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kuhimidi kwa ajili ya neema na rehema. Mfalme wa wafalme, wewe ndio unayejua moyo wangu na wewe ndio unayejua mawazo yangu. Ninajikabidhi kwako kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba rehema, nikiomba kibali machoni mwa watu wako ambao umenunua kwa damu yako takatifu, machoni mwa watumishi ambao Bwana wamenitangulia. Jehova Mungu, ninaomba kwamba Bwana, kwa zamu hii Bwana ambayo imeniangukia, ewe Jehova Bwana, ninaomba kwamba ukaniondoe njiani. Tumia tu sauti yangu ewe Jehova Bwana kupasa sauti yako, kupasa mausia yako ewe Jehova Bwana, ambayo ungependa Mungu Bwana ikapate kusikika na kujulikana siku ya leo.
Mioyo yetu katika jina la Yesu. Tunaomba ufunuo, tunaomba ufahamu, Mungu wetu ewe Jehova Bwana, na tunaomba Roho wako Mtakatifu akafuatilia haya maneno, akatutendee Mungu Bwana yaliyo mema kwa mkono wako Mungu Bwana wa neema. Maana kwa yote tunaamini ya kwamba ikiwa kuna jambo utatutendea itakuwa ni kwa neema yako Jehova. Sio ya kwamba tuliomba, sio ya kwamba tulifanya, bali itakuwa ni kwa neema yako ewe Jehova kuokolewa, ni kwa neema yako Bwana kubatizwa na Roho Mtakatifu, ni kwa neema yako Bwana kuponywa, ni kwa neema yako ewe Jehova Bwana kuona kazi zako Mungu Bwana za miujiza, Mungu Bwana ya matendo ya mitume, miujiza na maajabu na ishara zote zikitendeka katikati yetu na miongoni mwetu ewe Jehova. Ni kwa neema yako Bwana kushuhudiwa na kushuhudiwa ya kwamba Mungu umeonekana katikati yetu na ndani yetu kupitia maandiko matakatifu. Tufungue Mungu wetu Bwana, tukaone utukufu wako na sifa na utukufu ikakurudia. Bariki Bwana usomaji wa neno, bariki Bwana usikizaji, bariki Bwana kuhubiri, na zaidi ya yote sifa na utukufu ikakurudie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Haleluya. Kwa hivyo inasema ya kwamba Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12 anasema kwamba hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu, na ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya matope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi akawaambia, macho yako yalifumbua. Wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kuwa nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Haleluya. Sijui na wewe utajibu namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba Yesu Kristo, kichwa itakuwa ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba maandiko inatuambia ilikuwa ni mojawapo katika safari za Yesu Kristo hapa duniani. Bwana asifiwe. Yeye akiwa kama mjumbe wa kiungu, Bwana asifiwe, ambaye aliweza kuwa kufanya nini? Kutukuka. Bwana asifiwe. Yeye akiwa katika pita pita zake aliweza kukutana na huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa nini? Kipofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Biblia yangu au yako inasema vizuri ya kwamba huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, na wakati katika pilika pilika zake wanafunzi wake Yesu Kristo, hawa ni Wakristo kama wewe na mimi. Bwana asifiwe. Akiwa katika pita pita zake wakapatana naye, maana alikuwa na mahali maalum, alikuwa anakaa akiomba. Bwana asifiwe. Na alipokuwa akiomba alikuwa anaomba msaada, maana usipokuwa na macho utashika aje panga uende kufanya kazi. Bwana asifiwe. Utalima namna gani? Bwana asifiwe. Lazima kutakuwa na means ambapo tunaona ya kwamba hata mpaka wa leo hii Watu ambao wamekosa kuwa na macho bado wanaomba. Bwana asifiwe. Tunaona hata watu wakiwa katika na hali ya ulemavu aina fulani wanafanya nini? Wanaomba. Bwana asifiwe. Na pengine wewe na mimi tunaweza kuwa tuko na macho ya kawaida, tuko na miguu ya kawaida, lakini katika kiroho sisi ni vipofu, sisi ni walemavu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunahitaji Kristo Yesu ili ya kwamba ukapate kuona. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu mtu tunaweza soma katika Yohana 11, Yohana Mtakatifu 11 fungu la 11 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni ugonjwa gani ulio nao, kwa sababu huyu alikuwa ni kipofu, na ndiposa Yesu akasema alizaliwa hivyo, ndiposa afanye nini? Kwa kupitia huo upofu, ili mwana wa Mungu afanye nini? Akapata kutukuzwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunayo hali ambazo zinaweza kutupata katika jamii zetu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ni Mkristo sawa na mimi na wewe. Bwana asifiwe. Hali ikakupata ya kwamba unaweza zaa kipofu, unaweza zaa kiwete. Bwana asifiwe. Na watu watakwambia vile wanafunzi wake Yesu Kristo walivyosema. Haleluya. Ya kwamba ni nani aliyetenda dhambi kati ya hawa? Ni wazazi ama ni nani aliyetenda dhambi? Bwana asifiwe. Maana watu wanajua ya kwamba chochote ambacho kinakuja kinyume ya mwanadamu haswa kwa Mkristo, hizo ni dhambi, ni dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii sijui ni nini ambacho unapitia, ni majaribu gani ambayo yaliyokupata, pengine ni ya kuzaliwa ama ni ya kupata katika hali ya njia ya Ukristo. Bwana asifiwe. Ndiposa akasema ya kwamba ni kwa sababu ya magonjwa haya, huu upofu haungeweza kuua huyo kipofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na pale alikuwa anazungumzia kuhusu Lazaro akisema ya kwamba magonjwa haya siyo ya kuua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kunayo magonjwa unaweza gonjeka na sio kukufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, unagonjeka uko nayo ndani ya mwili na unashangaa wengine wanakufa na wewe unaishi. Bwana asifiwe. Ni wangapi unapata wako na kansa mpaka stage 4? Bwana asifiwe. Na wako makanisani wanamwabudu Mungu, na wengine katika hiyo stage wanakufa. Wameombewa na hawajapona, lakini ni kwa sababu ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu ya dhambi. Kuna ile ambayo inakuja kwa sababu ya dhambi na kuna ile ambayo inakuja kwa sababu ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na shinikizo katika shughuli zake za kazi yake ya kuwa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alikuwa na juhudi, ambapo vile wewe na mimi tunastahili kuwa na juhudi. Tunastahili kuwa na shinikizo kwa ajili ya zamu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu mtu alikuwa na nini? Na maelezo mafupi. Maelezo ilikuwa ya kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Sijui maelezo yako mafupi ni gani katika maisha yako na katika zile changamoto ambazo unapitia. Bwana asifiwe. Ambapo hata mauti haiwezi kuondoa. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni shida za pesa, inaweza kuwa ni shida za mambo ya kadhalika katika ulimwengu huu, mambo ya ndoa, inaweza kuwa ni bwana, inaweza kuwa ni watoto. Haleluya. Lakini katika maelezo yako mafupi ya kwamba hizo shida ni za kukuua ama sio za kukuua, basi kama sio za kukuua, basi mtegemee Yesu Kristo, ya kwamba ni lini Yesu Kristo katika safari zake atapita katika mapito yangu, atapita katika mahala pangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kazi zake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na katika Matendo ya Mitume 10:38 40 hadi 40 tuone ya kwamba kunaye pia watu waliokuwa na katika hali hiyo ya kuzaliwa. Bwana asifiwe. 38 hadi 40 anasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya! Hiyo ilikuwa ni ushuhuda ambao ulikuwa unatolewa kuhusu Yesu Kristo. Nasi tu washahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa ushuhuda, kazi zake Yesu Kristo na zile alizotenda, akasema kwamba wewe na mimi tukiamini tutafanya nini? Tutazitenda hata kuu kuliko hizo alizofanya nini? Alizotenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Na muujiza wa kwanza wewe na mimi wenye Mungu anaweza kutendea katika maisha. Bwana asifiwe. Muujiza mkuu kuliko kuona, kuliko kutembea kama kiwete. Muujiza mkuu, Bwana asifiwe, ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia wewe na mimi ni wokovu wa nafsi yako, wokovu wa moyo wako, wa moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muujiza mkuu ulishapata, na je, ulikubali ama unautambua, unaudhamini wokovu wa nafsi yako, wokovu wa moyo wako? Bwana asifiwe. Je, unatambua umeokoka au la? Bwana asifiwe. Wakati unapongoja muujiza wa pesa mingi, wakati unapongoja muujiza wa watoto, unapongoja muujiza wa uponyaji pengine ya hali ya ugonjwa ambao unafinyika nao, je, umepokea muujiza mkuu kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Haleluya. Maana amezunguka na sisi tunashuhudia ya kwamba kweli Yesu Kristo bado anafanya kazi licha ya hali ambayo unapitia ndani. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba huyu mtu aliyekuwa kipofu macho yake iliweza kufanya nini? Kurejeshwa. Akapata kufanya nini? Kuona. Ilirejeshwa na namna gani? Kupitia imani. Bwana asifiwe. Maana yeye kwa kukaa pale ilikuwa ni maandalizi, na katika hayo maandalizi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika maandalizi ilimfundisha kunyenyekea. Bwana asifiwe. Maana ukikosa pesa na unatarajia mimi nikupatie kitu, utakuwa na kiburi. Utakuwa na kiburi. Sitakunyenyekesha. Bwana asifiwe. Ndiposa basi kwa vile pengine Mungu anaachilia hali nyingine ikupate mimi na wewe, kama hatukuwa na watu wa kunyenyekea, watu wa kurudi chini. Bwana asifiwe. Ndiposa tujifunze kurudi chini, ndiposa tujifunze kunyenyekea. Bwana asifiwe. Na ndiposa tujifunze kuwa na heshima. Haleluya. Kwa watumishi wa Mungu ama kati yangu na wewe. Bwana asifiwe. Na ndiposa tujifunze kuwa na kichwa. Bwana asifiwe. Ama kichwa. Bwana asifiwe. Reverence mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndiyo maandalizi ambayo itaandaa wewe na mimi kwa ajili ya muujiza wake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana yeye ni jana, leo na hata milele. Bado anafanya nini? Bado anapita katikati yetu kwa imani, kwa imani. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu mtu aliweza kuandaliwa kwa ajili ya nini? Ya baraka, ya baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika Matendo ya Mitume 14 tuone pia kuna pale habari ya mtu aliyezaliwa akiwa katika hali kama hiyo. Ilitendeka wakati wa Yesu Kristo. Katika Yohana tunaona ya kwamba inatendeka katika wakati wa mitume. Bwana asifiwe. 14 mstari wa 8 hadi 10 inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa.
Sawasawa, akasimama upesi akaenda. Bwana asifiwe. Ya kwamba kulikuwa na mtu huko Listra. Haleluya. Alikuwa mdhaifu, alikuwa kiwete, alizaliwa akiwa kiwete kutoka tumboni mwa mamaye na hajaenda kabisa. Bwana asifiwe. Lakini alipokuwa anamsikia Paulo vile ambavyo wewe unavyonisikia leo hii. Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana asifiwe. Na akamkazia Paulo macho. Bwana asifiwe. Na kuona ya kuwa imani yake ilifanya nini? Aliweza kuinuka kwa imani. Bwana asifiwe. Ya kwamba kwako wewe na mimi, ikiwa ya kwamba unaweza fungua moyo wako, unaweza fungua moyo wako na uinuke kwa imani ya kwamba haya ambayo tunayokuambia kutoka kwa hii mibara sio maneno yetu ya kujibuni na kujitengenezea, bali ni maneno yake Yesu Kristo. Ukiinuka kwa imani, Bwana asifiwe. Haleluya. Huo ulemavu ulio nao unaweza ondoka hapa kama umepona. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana anasema kwamba huyu mtu alimkazia Paulo. Paulo alipoangalia akaona kwamba ameinuka kwa imani, imani yake iko juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siri ni kwamba pengine mko huko hamuelewi ama mnaweza kosa kupambanua. Haleluya. Lakini wakati tunaposimama katika hii mibara, ukiwa katika roho, Bwana asifiwe. Ukiwa na roho ya pingamizi pale, roho wa Mungu anasemanga yule anapinga, yule anadharau yenye unasema, yule akochuka kivyake anasema harakisha haraka. Maliza, tunataka kwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho wa Bwana anasema yule hata amepuuza, ako kwa simu, ako kwa biashara zake. Lakini Bwana asifiwe. Wakati saa zingine unasikia kwamba anakuambia mkemee, na tena anarudi anamwambia wacha nitamshughulikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ole wako wewe na mimi ambao tunakuja katika kanisani na hali ya madharau ama kuruhusu shetani kuanza kufanya nini? Kukuhubiria na kutoa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Paulo aliweza kuona huyu mtu ameinuka kwa imani. Na kwa hiyo imani huyu mtu aliweza kumguza Yesu Kristo. Maana aliamini yale ambayo Paulo alikuwa anazungumza kuhusu Yesu Kristo. Na imani yake ikafanya nini? Ikainuka. Na ilipoinuka akamwambia kwamba wewe fanya nini? Simama. Yule aliyekuwa amezaliwa akiwa kiwete akasimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Na je, na wewe pengine ni kiwete ya kiroho. Haleluya. Na umezaliwa ukiwa kiwete tangu kuzaliwa kwako. Katika Matendo ya Mitume 3. Haleluya. Bwana asifiwe. Najaribu kuenda kwa haraka sana kwa sababu ya wakati. 3 mstari wa 2. Huyo alikuwa ni Petro. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini ninacho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Na Biblia ikiendelea mbele ukisoma inasema kwamba akaondoka kwa upesi. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba huyo ni Yesu Kristo anafanya kazi na wakina Petro, Bwana asifiwe, na Yohana waliokuwa wanafunzi wake. Na wakati huo huo pande ile nyingine tumepata ya kwamba wakati hao walikuwa wanafunzi, huyu Paulo yeye hakukuwa na hao. Bwana asifiwe. Huyu Paulo hakukuwa na hao, lakini aliweza kumpata nini? Aliweza kumpata Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Basi wewe na mimi tunaweza kupata hata Kristo leo hii, hata sasa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana anasema ya kwamba huyu mtu aliweza kufanya nini? Kupata ushuhuda. Bwana asifiwe. Hii licha ya kwamba alikuwa kipofu, licha ya kwamba walikuwa viwete, lakini waliweza kufanya nini? Kupokea nini? Kupokea miguu. Waliweza kupokea macho. Bwana asifiwe. Wakapata kuona. Bwana asifiwe. Je, wewe wakati unakuja unatarajia nini? Bwana asifiwe. Maana hawa watu walipoona watumishi wa Mungu wakiakilisha neno la Mungu mbele zao, waliweza kukaa katika hali ya kutarajiwa. Je, wewe unakujanga kutarajia ama unakujanga kufanya nini? Swali ni kwako sasa, upate kujibu. Maana hao walikuwa watu wanatarajia kupokea nini? Kupokea muujiza wao. Walikuwa mtu kipofu na akapokea muujiza wako, akapata macho ya kuona, na ikabaki kuwa ya kwamba ni kitu ya kushangaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika hali ya kushangaza ya kwamba hawa ndio walikuwa kuombaomba. Bwana asifiwe. Yesu, unaweza kuwa katika hali kama ya ukosefu katika maisha. Bwana asifiwe. Watu wakakujua tu ya kwamba wewe ni mtu wa kuombaomba, wewe ni mtu wa kuzunguka wa kuombaomba. Lakini leo hii unaweza kuja katika hali ya matarajio na useme ya kwamba Mungu, enough is enough. Enough. Mambo ya kuombaomba kama ule mtu aliyekuwa kiwete, Mungu ninakataa. Kama mimi ni kiwete wa kuombaomba, ndiposa nipate msaada, Mungu nijalie ya kwamba na mimi nifanye nini? Nikapate baraka. Bwana asifiwe. Na kwa hakika kwa imani utaguza Mwenyezi Mungu kwa neno lake utapata nini? Baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mtu alifanyika kuwa mtu mpya. Bwana asifiwe. Kutoka katika kuombaomba. Sasa sio kuombaomba. Bwana asifiwe. Akafanyika mtu mpya. Haleluya. Basi wewe na mimi tunaweza kufanyika watu wapya. Haleluya. Watu wakashangaa, si hao watu ndio wale walikuwa kuombaomba, lakini leo hii sio wa kuombaomba, bali ni watu wa kupeana sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa watu wa kusaidiwa, sasa sio watu wa kusaidiwa, ni watu wa kusaidia. Haleluya. Unaonaje sasa wewe sasa ya kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya mwanzo mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa ajili, na sio ya kwamba wewe peke yako ndio utashuhudia. Bwana asifiwe. Maana walishuhudia. Bwana asifiwe. Wakisema kwamba huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu na sasa anaona. Bwana asifiwe. Ya kwamba muujiza ambao Mungu anaenda kutendea ni katika haya majira, itakuwa ni muujiza ya kwamba hata wengine watazungumzia. Bwana asifiwe. Na wakati wanapozungumzia, na wewe fanya nini? Inua headphone yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona katika Petero wa kwanza. Petero wa kwanza fungu la kwanza. Naenda kwa haraka sana. Leo sitawakalisha. Bwana asifiwe. Najaribu sana niwe katika Petero wa kwanza fungu la kwanza mstari wa 17 hadi 22. Chapter 1 17. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Haleluya.
Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye amekuwa mmekuwa mwenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendo wa ndugu usio na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba tujitahidi sio kwa unafiki, kwa upendo wa moyo. Bwana asifiwe. Huyo alikuwa ni Petro akiambia nini? Akiambia kanisa. Na hebu tuone anaposema namna hiyo, kwa sababu tunaona ya kwamba wakati huo anaposhuhudia ama wakati unaposhuhudia ya kwamba Mungu amekutendea muujiza, sio wote ambao watakuwa na upendo kwa sababu Mungu amekutendea kitu. Haleluya. Na ndio Paulo akasema ya kwamba hapa kuna wengine watakuonea kiwaru. Bwana asifiwe. Mbona huyu akatendewa na alikuja juzi na akapokea muujiza wake akaenda. Haleluya. Akasema ya kwamba utashangaa ni kwa nini unajiuliza nimekaa, lakini kwa sababu ya hali yako umejiandaa namna gani? Kila wakati unapokuja kanisani una matarajio ama matarajio yako tu ni kujitakia ama kulalamika. Bwana asifiwe. Na tumeona kwamba anasema hatujakombolewa na dhahabu na fedha za dunia hii, bali tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Basi si kwa pesa. Haleluya. Ya kwamba ndiposa useme ya kwamba ndio nionekane nimeokoka, pengine niendeshe Prado, niwe na masuti mingi zaidi ya hizi zangu za bei kali kali. Bwana asifiwe. Ndio nionekane ya kwamba ama ijulikane ya kwamba nimekombolewa. Haleluya. Hiyo sio kipimo. Bwana asifiwe. Yohana 10, Yohana Mtakatifu 10, tasoma mstari wa 9 hadi 11. Mstari wa 9 hadi 11. Huyu ni Yesu anasema kwamba mimi ndimi mlango. Anasema ya kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu Kristo ndiyo mchungaji mwema na anakuja kwa ajili ya kondoo. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako na mimi. Haleluya. Na leo hii Yesu Kristo ako hapa kwa ajili yako na mimi, ili ya kwamba sisi sote tukapate kuwa na uzima wa milele, wa uzima wa milele. Na wakati unaposhuhudia ya kwamba Yesu Kristo Ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana asifiwe. Na roho ya Wayahudi. Maana tunaona kwamba hizo roho zilikuwa kanisani, zilikuwa roho za viongozi. Na hizi roho wakati wao waliposhuhudia walikuja, wacha tuende tuone nini huo muujiza ambao unazungumziwa ya kwamba umetendeka pale Holy Seed. Bwana asifiwe. Ya kwamba wanaomba Mungu akifanya mambo. Haleluya. Wengine ni marafiki zetu, wengine ndugu zetu, tutawaleta hapa ukifikiria ya kwamba wanakuja kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya ushuhuda wako. Bwana asifiwe. Lakini lengo lao, maana ukisoma katika Biblia inasema ya kwamba walipokuja hawakuja kumuona Yesu Kristo. Hao Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi waliweza kumfuata Yesu Kristo wakija kumuona ili ya kwamba akapata kufanya nini? Kumwangamiza. Haleluya. Wakaja wakafuata Lazaro. Wasa kwamba tumesikia Lazaro alifanya nini? Alifufuliwa na Yesu Kristo. Na Lazaro alikuwa anashuhudia ya kwamba nimefufuliwa na huyu Yesu Kristo. Basi wakaja, sio kwamba walikuja kumuona Lazaro. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba walikuwa wanakuja, ikiwezekana huyu Lazaro ambaye anashuhudia ya kwamba huyu mtu amemtendea jambo, twende tumalizane na nini? Tumalize Lazaro, ili ya kwamba ushuhuda kuhusu Yesu Kristo usizidi kusonga mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni kwako wewe na mimi pia kujichunga wakati Mungu anapofanya nini, anapokutendea muujiza, unaposhuhudia, ujue ya kwamba sio wote watakao furahia ya kwamba umefunguliwa. Bwana asifiwe. Sio wote watakao furahia ya kwamba Holy Seed wanaomba na Mungu anafanya nini? Anajibu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Roho wa Mungu analia akisema ya kwamba wanakuja kujafanya nini? Kupima Roho wa Mungu. Kazi inafanya nini? Ni kuua. Bwana asifiwe. Huo ushuhuda ambapo ndio wanataka kuua huo ushuhuda wako na waue nini? Huo ushuhuda ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu, Mungu.